إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى: أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق. Allah subhanahu wa ta'ala sema: أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا, hivi mnadhania kuwa mmeumbwa kwa ajili ya upuuzi na kuwa nyinyi kwa Allah subhanahu wa ta'ala hamutoregeshwa. Fata'ala Allahu al-malikul haqq, ametakasika mfalme wa haki ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na kuumba waja kwa ajili ya upuuzi. Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba sisi kwa malengo ya kumwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala bila kumshirikisha na yeyote. يقول الله تبارك وتعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Allah subhanahu wa ta'ala sema, na kwa hakika hatujaumba majini na watu isipokuwa kwa malengo, lengo la kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala bila ya kumshirikisha na yoyote. Na lengo hili ambalo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuumbia nalo, wengi wetu tumeghafilika nalo. Allah subhanahu wa ta'ala ametuleta kwenye huu ulimwengu kwa ajili ya kumpwekesha yeye Allah subhanahu wa ta'ala bila kumshirikisha na yeyote. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala hakubali amal isipokuwa ile ambayo kwamba itafanywa hali ya kuwa kumcha yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Amal ambayo kwamba ataifanya mja hali ya kuwa yamcha Allah subhanahu wa ta'ala ndio amal yenye kubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. يقول الله تبارك وتعالى: Inma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Na kwa hakika ibada na amal yenye kubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni ile amal ambayo kwamba ina ucha Mungu. Leo tughafilika na malengo ya Allah subhanahu wa ta'ala kutumbia. Ukaona baadhi yetu lau wataulizwa, kwa nini uko mbali na ibada, kwa nini umesahau malengo yako, utawasikia wakisema kuwa watafuta maisha mazuri, wako makazini, wako kwenye dunia, wakasahau malengo ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyoumbia. Na lau wangehakiki kisawasawa yale malengo aliyoumbiwa nayo na Allah subhanahu wa ta'ala, basi wangepata furaha na kufaulu na kupata saada fi dunya wal akhirah, wangepata maisha mazuri na furaha kwenye ulimwengu na kesho akhira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. يقول الله تبارك وتعالى: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. Allah subhanahu wa ta'ala sema, yoyote atakayefanya amal akamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, ambao ndio malengo ya kuumbia mwanadamu, basi afahamu kuwa ikiwa atakuwa na iman na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, falanuhiyannahu hayatan tayyiba, basi huyo tutampatia maisha mazuri na furaha na utulivu kwenye ulimwengu, jambo ambalo kwamba kila mmoja wetu ameshughulika nalo kutokana na ibada za Allah subhanahu wa ta'ala. Nasalu Allah al-afia wa salama. Fa ya ayuha an-nasu ibadallah, leo Ramadhani imeondoka, misikiti imekuwa mitupu, hakuna wenye kuswali, misahafu imewachwa, ibada ya saumu imewachwa, qiyamul layl watu wameigura. Tufahamuni ibadallah kuwa ibada Allah subhanahu wa ta'ala amwamrisha mtume wake sallallahu alayhi wasallam na kumwambia wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, mwabudu Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala mpaka itakapokufikia wewe yaqini. Na al-yaqin ni al-maut. Kwa hiyo ibada hazikatiki kwa misimu. Tusiwe kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwenye misimu, wal iyadhu billah. Ikawa tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala katika baadhi ya miezi pasi na miezi mingine. Ramadhani ikiingia watu wanakuwa na nashat, lakini mwezi wa Ramadhani unapoondoka ibada zote ugurwa, na wengine wasimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala mpaka Ramadhani ijayo, wal iyadhu billah. Kwa tujitahidi ibadallah, tumwabuduni Allah subhanahu wa ta'ala katika mwezi wa Ramadhani na miezi mingineyo, wala hakuna tofauti kwenye kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwenye miezi yote. Aqulu ma tasma'un wastaghfiru Allah li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فعن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أحب الأعمال إلى الله تعالى أدومها وإن قل. الحديث رواه مسلم. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, Amal ambayo kwamba yapendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni ile amali yenye kudumu hata kama ni chache. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifanya ibada katika mwenendo wake na mfumo wake alayhi salatu wassalam, alikuwa akidumu kwenye ibada sallallahu alayhi wasallam. فعن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا عمل عملا أثبته. رواه مسلم. Aisha radhiyallahu anha sema kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa akifanya amal, ilikuwa akithibiti kwenye amali na ibada anayoifanya. Tuko wapi na hadithi kama hizi za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Tuko wapi na kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyokuja kwenye hadithi kuwa alikuwa akithibiti alayhi salatu wassalam kwenye ibada alizokuwa akizifanya. Leo mwezi mtukufu wa Ramadhani umeondoka, ibada ya somo itagurwa mpaka mwakani. Tumo katika mwezi wa Shawwal, mwezi ambao kwamba lau Muislamu atafunga siku 6 baada ya kukamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhan atapata ajira kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ajira ya kufunga mwaka mzima. فعن أبي أيوب الأنصاري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان ثم أتبعه 6 من شوال كان كصيام الدهر. رواه مسلم. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, yoyote atakayefunga mwezi wa Ramadhan akafunga siku zote kisha akafuatiliza na kufunga siku 6 katika mwezi wa Shawwal, hiyo atazifunga kwa kufuatana, ambao ndio bora zaidi, au atafunga siku zozote katika mwezi wa Shawwal akachagua siku 6 na kufunga mwezi wa Ramadhan, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kana kasiyami dahr, ajiri yake ni kana kwamba umefunga mwaka mzima. Ibadallah, tujitahidi kutekeleza ibada na kukakamaa na kujisukuma kwenye kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Tudumu kwenye ibada zetu katika mwezi wa Ramadhan na miezi mingine. Kila mmoja wetu yatamani lau maisha yake yote angeishi namna alivyoishi katika mwezi wa Ramadhan. Kwa hiyo katika fadhila kubwa za Allah subhanahu wa ta'ala ni kutuletea mwezi mtukufu wa Ramadhan iwe ni kama madrasa, ni funzo kwetu sisi ya kutubadilisha katika maisha yetu. Tuichukulie hii fursa ni adhima, tubadilikeni na tumuelekee Allah subhanahu wa ta'ala kwenye miezi yote. Na tufahamuni ibadallah, katika sababu adhim ambazo kwamba ni sababu kubwa za mja kuthibiti kwenye ibada ni kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala akuthibitishe katika ibada zako katika mwezi wa Ramadhan na miezi mingine. Umuombe Allah subhanahu wa ta'ala akupatie thabat kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema, ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Kwa hiyo tukithirisheni kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupatie thabat ya kumwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala katika miezi mingineyo. Na pia ndio ilikuwa dua ya waumini, Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala asipindishe mioyo yetu baada ya kuwa imeongoka. Kwa hiyo hii ni silaha ya mu'min, amwelekee Allah subhanahu wa ta'ala, amuombe Allah subhanahu wa ta'ala thabat katika ibada zake, sawa iwe ni katika mwezi wa Ramadhani au miezi mingineyo. Wallahu a'la wa a'lam. Rabbana atina fid dunya hasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله فيكم.